Mambo vipi? Dada Balozi tena niko hapa Brookside. Kama nilivyosema nitakuja kuelekeza zaidi. Leo niko na Madam Zuena. Huyu ni madam ambaye anahusika na masuala ya kijinsia hasa kwa watoto wa kike. Lakini pia kuna wale watoto wa kiume ambao wana confidence wanawaambia Madam Zuena, kwa sababu unajua tena watoto wa kiume huwa ni vipenzi vya mama. So niko naye leo ili atuongeleshe, tuzungumzishane, kwa sababu matukio ya watoto wadogo kulawitiwa, kuingizwa kwenye usagaji yamekuwa ni mengi sana. Ukiachana na mambo ya kiroho, kwenye mambo ya ulimwengu yako sana sana sana. Je, anaweza kukabiliana vipi na watoto wetu, jinsi ya kuwafundisha ili wajue kwamba hawatakiwi kufanyiwa ukatili wa aina yoyote, ama wanapoona dalili kwamba huyu mtu nilikuwa naye karibu, aidha dada, shemeji, mjomba au baba mdogo, anaweza kunishawishi ili aweze kuniingilia kinyume na maumbile ama kunisababisha kuwa msagaji. Yeye kwa upande wake yuko karibu vipi na watoto wetu na anatreat vipi kama mtoto tayari amewahi kukutana na hilo tatizo? So sitajibu sana na nimejaribu kuuliza hayo maswali. Nadhani nyinyi pia mngependa kujua huwa wanadhibiti vipi. Madam Zuena, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Karibu.
Asante, asante. Kwa majina naitwa Mwalimu Zuena Ali, ni makamu mkuu wa shule ya Brookside Academy, lakini pia ni mwalimu wa dawati la jinsia katika shule ya Brookside Academy. Nashukuru kwa maswali mazuri. Sisi kwa kweli tunalichukulia swala la watoto kufanyiwa ukatili kwa namna ya tofauti sana, kwa sababu wote tunajua kwamba watoto ndo kizazi cha kesho, ndo Tanzania ya kesho. Hatuwezi kuwa na Tanzania ya kesho ya watoto ambao wanafanyiwa ukatili na wanakata tamaa. Kwa hivyo kwa shuleni kwetu tunachukua hatua mbili. Kwanza, tunawajenga sana watoto wetu kiroho. Tunajitahidi sana kuhakikisha kwamba watoto wetu wanakuwa kiimani kwa kuwa na vipindi vya dini ambavyo vinakuwa kila siku ya Alhamisi kuanzia saa 2 mpaka saa 3 asubuhi. Hapa kwa upande wa Wakristo wanakuwa na mchungaji ambaye anazungumza nao kuwafundisha neno la Mungu, lakini Waislamu wanakuwa na ustadhat ambaye pia anawafundisha watoto kuhusiana na neno la Mungu. Hiyo ni hatua ya kwanza ambayo inawajenga watoto wetu kiroho. Lakini hatua ya pili, sisi tunasaidia watoto wetu katika kukabiliana na ukatili wa kijinsia kwa kuhakikisha kwamba watoto kwanza wanaelewa maana ya ukatili ni nini. Na hapa tunaendesha semina za kila mwezi ambapo walimu wa kike wanakaa na wanafunzi wa kike kuzungumza nao, kuwaelezea ukatili ni nini na kitu gani ukifanyiwa ni ukatili, na unapofanyiwa ukatili unapaswa kuchukua hatua gani. Hiyo ni moja. Lakini kwa watoto wa kiume wanakaa na walimu wao wa kiume, wanazungumza nao na wanawaelewesha ukatili ni nini na kitu gani ukifanyiwa ni ukatili.
Matokeo yetu ni mazuri sana. Mzazi anatamani kujua au mtu mwingine anatamani kujua ni nini hasa siri ya hii mafanikio. Haiwezekani kwenye mtihani wa darasa la 4 watoto 70 wote wapate A, watatu ndo wapate B. Yaani darasa zima wamefaulu daraja la kwanza na la pili. Hii kwenu inakuwaje? Yaani kuna nini hapa katikati kinaendelea?
Asante. Siri ya mafanikio, cha kwanza, tunao walimu waliobobea. Hatuna ukanjanja kwenye swala la walimu. Tunao walimu mahiri kabisa waliobobea, lakini pia tunafata mtaala na maelekezo ya serikali ikiwemo vitabu vya taasisi ya elimu. Pamoja na hivyo pia tunashirikiana na wazazi wetu vizuri. Kwa mfano darasa la 4 na la 7 sisi hatuna boarding. Lakini kama unavyosema matokeo yetu ni mazuri kuliko hata shule zenye boarding. Hii ni kwa sababu tuna program maalum za darasa la 4 na la 7, ambapo kwa darasa la 7 wanakuwa wakiingia darasa la 7 wanakuwa na remedial au masomo yale ya ziada asubuhi saa 12 mpaka jioni saa 12.
Inakuwa ipo kwenye hiyo hiyo ada yetu au ada yao inazidi?
Hapana, kwa darasa la 7 na la 4 kuna gharama za ziada, kwa sababu ukiangalia hata mitihani, idadi ya mitihani wanayofanya ni mingi. Pia kwa muda huu ambao wanakuwa wa ziada kusoma, wanapatiwa chai jioni ile saa 11 ili waweze kukaa mpaka saa 12 kwa darasa la 7 na la 4, kwa sababu ni wadogo, mpaka saa 11 na nusu.
Aha.
Ndio.
Kwa hiyo hizo gharama ni nyinyi walimu shule mnakaa na wazazi wa darasa la 4 ama la 7 kwa ajili ya mchanganyo wa hizo gharama, ambapo ada ni ile ile isipokuwa kuna mchanganyo wa gharama kidogo ama.
Ni nyingi? Maana
Hapana, kwa kweli ukifananisha na ufaulu wa wanafunzi wetu, ada zetu ni nafuu na huduma tunayotoa ni kubwa, Na huwa sisi hatuamui vitu kiholela, tunawashirikisha sana wazazi wetu.
sana kweli.
Kwa hiyo darasa la tatu ambao wanaingia darasa la nne ikifika mwezi wa 10 na darasa la sita wanaoingia la saba, tunawaita wazazi wao, tunakaa nao chini na kujadiliana namna ya kusukuma hilo gurudumu ili watoto wetu watoke kwa viwango vya juu.
Na swala la stationery liko ndani ya ada kama nilivyojisikia, si ndivyo?
Ndio. Kwa mfano mtoto anavyokuwa ni mgeni atalipa ile admission fee ambao katika hela hiyo atapatiwa uniform zote, lakini pia atapatiwa stationery ambayo hapa stationery ni madaftari, penseli, vichongeo, rula na kalamu kwa mwaka.
Kwa wakati wote. Nguo za shule, yani uniform ni ngapi?
Uniform zetu mtoto hapo atapatiwa pea tatu, ambapo kuna pea mbili za kuvaa siku ya Jumatatu na Jumanne, drafti, vigauni vya drafti na mashati ya light blue kwa wasichana, lakini kaptura za rangi ya majivu na shati la light blue, soksi pea moja za shule na soksi pea moja za sport. Lakini pia atapatiwa nguo za sport ambayo ni kaptura au kisketi cheupe kile na tisheti moja pamoja na sweta.
Pamoja na sweta. Tuendelee kubishana au mtanielewa?
Ndio.
Shule yetu iko Kimara jamani, Kimara Suka, mita 100 tu kutoka barabarani. Jamani, karibuni sana, bado tunapokea watoto. Mlete mtoto wako hapa kwetu. Sisi wewe mlete na Kiswahili, hata kama anaongea kilugha cha kwenu, wewe mlete, ataongea Kiingereza, sio shida zetu. Au unasemaje madam?
Ni kweli, na sasa hivi hatuwaambii tu Kiingereza, sio tu Kiingereza, tumepiga hatua. Kwa kweli sasa hivi pia tumeanzisha masomo ya lugha za kigeni. Watoto wanasoma Kifaransa, mambo ya comment ça va, lakini pia wanasoma Kichina. Kwa hivyo tunaangalia mbali kwamba hata tahasusi za watoto wale walioenda form 5 na form 6 mwaka huu wazazi wameona kuna kombi za Kichina na Kifaransa. Sasa sisi kwa kuliona hilo tumeamua kuanza mapema. Mapema.
Hapa ndipo Brookside bana. Mimi nikikwambiaga kwamba hapa hatufanyifanyi tunafanya kazi, unakuwa hauelewi. Hapa ndipo mahali salama, afya ya akili ya mtoto wako iko hapa Brookside. Tupigie simu 0764 555 222, 0764 555 222. Wakati wote Brookside tunapokea watoto. Tuna school bus nyingi zaidi kuliko watoto wenyewe. Tuna majengo yetu ya kisasa mapya, gorofa, alafu yana feni. Wewe uogopi? Karibu bana, hebu njoo uone kwanza mazingira yetu yako amazing. Usije ukafikiri hapa tuko hoteli, hapa ndiko tuko Brookside. Yaani hili ndo eneo katika yale maeneo machache, hili ndo eneo ambalo mimi pia wanapenda sana kukaa kufanyia interview. Sasa nasemaje? Sijui unanielewa? Mlete mwanao bana. Mambo vipi? Niliahidi kwamba nitaongea na nesi wa shule ili tujue the way anafanya huduma yake hapa bwana. Unajua hivi vitu ni lazima wewe na uthibitisho. Kwa hiyo nesi leo atambie yeye anashughulika na nini hapa shule, kitu kikubwa, na ani atuelezee majukumu yake kwa ufupi ili tujue. Nesi, mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Nesi, unaitwa nani?
Naitwa Miriam.
Tunaomba utuambie wewe majukumu yako makubwa hapa shuleni ni nini?
Hapa majukumu yangu ni kutoa huduma ya kwanza kwa mtoto. Aidha mtoto amekuja anaumwa, mwingine kichwa, tumbo, wengine kama tunavyojua watoto wetu, mwingine amekimbia, ameanguka. Kwa hiyo tunachokifanya hapa ni kutoa huduma ya kwanza kwa mtoto. Yeah.
Na kwa mfano akizidiwa mtoto nini kinaendelea?
Anapozidiwa mtoto, kwanza tunampigia mzazi wake simu. Aidha amepokea, hajapokea, lakini tukiona hali ya mtoto inaendelea kuwa mbaya, huwa mtoto tunampa referral. Kwa hiyo tunaondoka naye, tunampeleka hospitali kubwa kwa ajili ya vipimo.
Na mtoto ambaye umeshamfanyia huduma ya kwanza hapa akakaa sawa, mzazi nitajuaje kwamba mtoto wangu aliumwa leo akapewa dawa, ili mimi sasa nipambane kujua kama nampima vipimo zaidi kujua nini kilisababisha au inakuwaje? Yaani nitapataje mimi taarifa? Nitajuaje?
Huwa tunawapigia simu wazazi. Hope ukimleta mwanao hapa unaacha namba ya simu. Kwa hiyo huwa tunawapigia simu wazazi, tunawajulisha kwamba mwanao tumemhudumia, Na tumempa dawa kadhaa. Yani huwaga tunaandika listi ya kile ambacho tulichomhudumia.
Safi.
Maana unaweza kumpa mtoto dawa akaenda nyumbani tena akapewa dawa. Kwa hiyo mtoto unakuwa tayari umemoverdose. Unaona? Issue nyingine ambayo tunaifanya, aidha umempigia mzazi hajapokea simu au umemtumia message hujaona kwamba hajajibu, huwa tunaandika kimemo kwenye diary za watoto. Kila mtoto hapa anaambiwa aje na diary. Kwa hiyo huwa tunaandika kimemo kumwambia mzazi kwamba mwanao anaumwa na tumempa dawa kadha wa kadha.
Yaani nataka nijue watoto yani wako huru kwako, yani wanaweza kujielezea. Unajua swala la ugonjwa ni kitu kingine. Mtoto mwingine anaweza akavumilia mpaka amuone mwalimu wake ndo aseme kwamba anaumwa. Wewe kwako?
Mimi najua watoto hawaniogopi. Watoto ni rafiki zangu. Na kitu kingine, unajua watoto ni waoga, wanaogopa let's say sindano. Anajua nikimwona nesi hapa ataenda kunichoma sindano. Lakini kuna jinsi mtu unavyoongea nao watoto wanakuelewa. Sidhani kama unaweza wakaogopa yani kiasi kwa hapana.
Haya, tunashukuru, ni machache tumepata kutoka kwa nesi, nadhani tumejiridhisha. Haya, ni Brookside tena 0764555222. Wewe tupigie muda wote, mlete mwanao.